Moja, Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo kwa Watanzania na Waislamu tukiwemo kuimarisha mshikamano miongoni mwetu. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, lazima tuishi kama ndugu. Ni muhimu mshikamano huu tukaimarisha kwa ngazi ya familia, lakini pia tukaimarisha na majirani zetu. Tukifanya hivyo, tunatengeneza mduara mkubwa unaotengeneza sura ya nchi yetu kubaki kuwa na mshikamano na utulivu wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais amesisitiza kwa Watanzania kuhakikisha tunaenzi tunu tulioachiwa na viongozi waliotangulia wakiongozwa na Mwenyezi Mungu, tunu ya amani katika nchi yetu. Taifa letu limepata heshima kubwa duniani kote kuwa ni nchi yenye amani na utulivu, kuwa ndio nchi kimbilio la wale waliopoteza amani kwenye nchi zao. Ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa tulivu na kila Mtanzania anashiriki kwenye mipango ya maendeleo yake binafsi, ya kijamii na taifa zima, ili kulifanya taifa hili liweze kupata maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza kwa kina mmomonyoko wa maadili ambao pia nchi yetu sasa unaukumba, na nyote mtakubaliana nami kwamba tuko katika zama zinazokabiliwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika rika zote. Katika zama hizi tumeshuhudia kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu kama vile wazazi kuwaua watoto wao, kula witi, wanawake kuwaua watu wazima kwa visingizio kwamba wachawi, ubakaji, vijana kutowaheshimu watu wazima, uvaaji wa mavazi yasiyo ya staha hususan kwa wasichana wavulana, na matumizi ya madawa ya kulevya. Katika hili Mheshimiwa Rais ametaka kurejea Quran tukufu sura 33 aya 21. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuwa hakika ninyi mnachokiigiza chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Aidha, katika hadithi iliyopokewa na Muslim tumefahamishwa kuwa tabia ya mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni Qur'an. Kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukamiliki mpaka pale sote tutakapojifunga na aliyokuja nayo. Kwa lugha nyingine, ni jambo zuri, jambo bora na jambo tukufu kabisa kukusanyika kama tulivyofanya sisi usiku huu na kukumbushana kuhusu mwenendo bora wa kimapenzi wa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu wenzangu, tukimtumia vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiigizo chema, tutakuwa na nafasi mzuri ya kujenga jamii yenye tabia njema, utii pamoja na kuheshimu mamlaka zilizopo. Na kwa kufanya hivyo tutawasaidia vijana wetu kuwa raia wema, wenye uzalendo na wenye manufaa kwa nchi yao. Lakini vile vile tutamsaidia mlezi wetu namba moja, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa na wasaidizi wacha Mungu na waadilifu katika kutekeleza majukumu ya kuwahudumia Watanzania wengine. Ndugu Waislamu wenzangu, Mheshimiwa Rais alipokuwa anahutubia taifa letu alisisitiza pia tutoe kipaumbele cha pekee kwenye swala la elimu ambalo katika Uislamu ndio amri ya kwanza iliyoshuka ndani ya Qur'an. Kabla kuelekezwa ibada yoyote ile, kwanza tuliamrishwa tusome taaluma mbalimbali ikiwemo elimu ya kimazingira. Na hivyo basi tunayo kila sababu ya kuhakikisha kuwa tunawapatia vijana wetu fursa ya kujifunza elimu ya dini sambamba na mazingira ili waweze kufikia hatua bora za kimaisha wakati wote katika maisha yao. Hapa Mheshimiwa Rais alisisitiza kutumia teknolojia katika kuongeza wigo wa watoto wetu kupata elimu mbalimbali ikiwemo na elimu ya dini. Kutokana na majukumu na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia, majukumu mengi yameongezeka katika familia.
Na tusipokuwa waangalifu tutapoteza fursa iliyopo pia kwenye majukumu hayo ya watoto wetu kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo na kusoma Qur'an. Mheshimiwa Rais amesisitiza kutumia sasa teknolojia hiyo ambayo tunayo sasa, ambayo inakwenda sambamba tena mbio kwenye mabadiliko haya. Mtoto naye apate nafasi ya kuingia kwenye mabadiliko hayo ili pia aweze kuijua Uislamu wake. Nitumie nafasi hii pia kuungana Mheshimiwa Rais kumpongeza Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali bin Mbwana ambaye ni Sheikh mkuu wa Tanzania na mufti wetu kwa kutunukiwa tuzo maalum na Mheshimiwa Abdel Fattah El-Sisi, Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, wiki mbili zilizopita, kufuatia mchango wa mufti wetu katika elimu ambayo hapa nimeisisitiza sana, lakini pia katika fani mbalimbali ikiwemo na Uislamu wenyewe. Tuzo ambayo ameipata Mheshimiwa Mufti, sisi wa Tanzania na hasa Waislamu, imetupa faraja kubwa Waislamu wote, na ni ishara tosha kwamba mchango wake kwa Uislamu unatambulika kimataifa. Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, mufti wetu wa Tanzania na Sheikh mkuu wa Tanzania, jitihada zako zinatambulika duniani kote. Huu ni ujumbe tosha kwa Watanzania kwa kazi mzuri unaoifanya nchini. Umemudu kuunganisha madhehebu yote ya Kiislamu, umemudu kuunganisha Waislamu wote bila ya ubaguzi, na ndio kwa sababu usiku huu uko hapa. Jana usiku ulikuwa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, leo mchana ulikuwa kwenye baraza la Waislamu pamoja na viongozi wa madhehebu yote ya Kiislamu. Lakini pia nimeona mshikamano uliopo kati ya Waislamu na dini nyingine. Nimeona mababa askofu wa dini mbalimbali walikuwa pale. Ndio maana ulipata tuzo kwa sababu hiyo. Ndugu Waislamu wenzangu, nihitimishe basi maelezo yangu kwa kuwashukuru tena wanajumuiya ya Sunni Muslim Jamaat kwa kitendo chenu cha kuandaa baraza kama hili kila mwaka na kuwezesha kukutanisha Waislamu wote bila kujigawa wala kujitenga. Na leo tukiwa hapa, naona namna ambavyo mmefanikisha maadhimisho haya ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyowafanya pia viongozi waliobobea kwenye Uislamu kupata fursa ya kuendelea kukumbusha, kueleza, lakini pia kusisitiza mambo muhimu.
Ni mambo muhimu sana. Mtume kaja na rehma, ndiye mtume aliyeletwa duniani na rehma, kuja kutuokoa na kutukamilishia amri na sheria za kuishi duniani. Tunaposherehekea mazazi yake, tunasifia kizazi ambacho kimeletwa na Mwenyezi Mungu kutuokoa. Kuna watu wengi sana kwenye adhana, baada ya adhana kuna dua, hawaijui maana yake. Dua hii ni muhimu sana, ni kumwombea mtume wetu kiti cha wasila. Kiti hiki kiko kimoja tu, Mufti kana nakosea niambie, kiko kimoja tu, na mtume ametuomba tumuombee kiti hiki apewe yeye, awe karibu na muumba wetu. Kwa ukimsalia mtume na baada ya adhana ukaomba dua hiyo, basi ujue na yeye atakuja kukuombea wewe usiingie kwenye moto. Kwa hiyo maulidi haya tuendelee kuyaenzi. Nashukuru Hamza, kila mwaka alhamdulillah anafanya maulidi, na maulidi kama mbili tatu, mara nyingi tunakuwa Dodoma, lakini safari hii kidogo mabadiliko ya miaka Zinashuka. Ramadhani sasa itakuwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo mimi sina mengi, niwatakie kila la heri. Karibuni Ilala. Ilala watu wametulia, Ilala watu wako poa. Sisi hatulimi, isipokuwa sisi ni walaji. Masoko yote yako Ilala. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakie kila la heri kwenye majukumu yako na kwenye kazi zako. Tarehe 17 kamati zinaanza Dodoma, bunge litaanza tarehe 1. Kwa hiyo tunakutegemea uje utuongoze na ushike usukani wa serikali ndani ya bunge letu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lipi sasa? Birthday yako ndio inayofaa kuliko birthday ya Mtume Muhammad? Ni nani kati yako wewe na mtume anayefaa kuelezewa? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amekuja kuustarabisha ulimwengu. Ulimwengu ulikuwa fi dhalala, ulikuwa katika upotevu, watu wanakuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mwanamke hana thamani, akizaliwa mtoto wa kike watu wanamfukia chini bila kumuua, anauliwa kwa kuzikwa akiwa hai. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, watu walikuwa wanazikwa hivi hivi, watu walikuwa wanagawana wanawake kwamba huyu hadhihi lak min as-sabahi ila adh-dhahira wa hadhihi lak min adh-dhahira ila al-masa wa hadhihi lak min al-masa ila as-sabah. Ndio walikuwa wafanya namna hiyo, hana thamani mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akaletea ustaarabu kwamba watu hawaishi kama wanyama, watu wanaoana kwa utaratibu, na kuna maisha ya ndoa, kuna haki huququ zawjain, kuna haki ya mume juu ya mke na kuna haki ya mke juu ya mume. Huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na huruma kiasi kikubwa sana. Hizo zote ni katika jumla sifa zake. Alikuwa na huruma, alikuwa mpole. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu mwenyewe anamsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anaelezea jinsi mtume alivyokuwa mpole, mwingi wa huruma. Yanamsumbua mambo yanamhangaisha katika moyo wake, mambo yanayowasumbua Waislamu, yeye anahangaika, anauliza kwa Mwenyezi Mungu ufumbuzi ni upi ili matatizo na mashakil yawaotoke Waislamu, yawatoke wanadamu katika dunia hii, watu waishi kwa uzuri. Yuko katika hali ya namna hiyo, haoni raha mpaka muone mtu mwingine amepata faraja. Kisha kwa waumini ni mpole mno, mwingi wa huruma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili umjue alikuwa anampenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba anastahiki kusifiwa, kwa sababu kasifu Mungu kumsifu mtume, wala sisi hatujafikia namna ya kumsifu Mungu. Kamsifu zaidi, amesema bil mu'minina raufun rahimun. Rauf ni sifa na rahimu ni sifa. Mtume kwa waumini ni mpole sana, alafu ni mwingi wa huruma. Hiyo ni sifa, sio sifa? Unataka sifa gani? Sisi tukisema mtume ni mzuri, Mwenyezi Mungu anasema Muhammad yeye ni mpole mno na ni mwingi wa huruma. Afu la ajabu na la kushangaza ambalo litakufanya ujue kweli Mwenyezi Mungu amemsifia na alikuwa akimpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa alionayo yeye akaenda akampa mtume wake, akamwita Rauf Rahim. Lakini sehemu nyingine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha binnasi la raufur rahim, inna Allaha binnas la raufur rahim. Hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole mno, mwingi wa huruma. Neno rauf rahim ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu Mungu anamsifia kwa sifa ile ile mtume wake Muhammad, asema bil mu'minina raufur rahim sallu ala Taha. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye pia ana miza. Miza manake ana tofauti, ana sifa ya tofauti ukimlinganisha na mitume wengine. Na ndio maana lau wangelikuwa hai mitume wote mpaka leo, wangetakiwa kumwamini mtume na kuingia katika Uislamu, na wangekuwa chini ya Mtume Muhammad, wakawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kilicho mbele yangu katika Taurati Lakini akasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, lakini pia nimekuja kuleta bishara ya mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Wa fi samai Ahmadu wa fil ardi Muhammadu. Sallu ala Taha. Ameitwa Ahmad katika mbingu, lakini katika ardhi ameitwa Muhammad. Na Muhammad pana tafsiri yake ndefu, hatuna muda.